Unaweza kuwa umesikia mengi zaidi kuhusiana na Sibomana, yule ambaye tunamfahamu kupitia filamu ama tamthilia ya Dunia, lakini najua kuhusiana na hili huenda hujawahi kusikia mahali popote pale, na wengi tumekuja kuendelea kumfuatilia Sibomana katika kipindi ambacho tayari Sibomana alikuwa anajulikana kupitia tamthilia ya Dunia. Lakini vipi kama nikikwambia kwamba Sibomana ana mtoto? Hiki ni kitu ambacho hajawahi kuongea kwenye interview yoyote ile pale, lakini ngoja nikupe ukweli wote ili mwisho wa siku wewe uweze kufahamu kwamba hii issue imekaaje. Lakini ni kwamba ni moja kitu ambacho kwenye interview zake zote ameweza kukificha. Lakini point ya msingi, kabla mimi sijaweza kukwambia kuhusiana na hii story yote A to Z, basi ninachokuomba tumia sekunde moja tu kubonyeza neno subscribe lililoandikwa chini ya hii video. Tazama pata kulia hapo chini ya hii video utaona kuna neno limeandikwa subscribe, fanya kulibonyeza. Lakini pia kitatokea kialama cha kengele, kibonyeze kwa ajili ya kuwasha notification wa kwanza kwa ajili ya kuipata next video. Lakini pia kama ambavyo tunafahamu ni kwamba hapa hapa ndio sehemu pekee ambayo utakuwa unapata stories zote ambazo ni exclusive. Kwa hiyo hakikisha una join na mimi mara kwa mara, unatembelea channel yetu mara kwa mara kwa ajili ya kuangalia ni kitu gani ambacho kitakuwa kimeweza kuibuka kama nitakuwa nimekuletea hapa, kwa sababu kuna story nyingi sana za mastaa ambazo wewe unatakiwa kuzipata, ni haki yako ya msingi kabisa. So point ya msingi, ungana na mimi kwa kusubscribe hapo chini ili uwe wa kwanza kabisa kwa notified kila wakati ambapo video mpya itakuwa ina drop. Sasa kwa wale ambao mliokuwa hamfahamu ni kwamba Sibomana ana mtoto. Mtoto wake ni mdogo sana, ingawaje ni story ambayo hajataka kabisa kuweka public, kama vile ambavyo amekuwa akikataa kutaja maana halisi ya jina lake pale ambapo anakuwa anaojua kwenye interview. Japo kuna watu ambao wanajua maana halisi ya jina lake, lakini yeye amesema kwamba hawezi kutaja mpaka pale ambapo ataulizia nyumbani aweze kumwambia ama aweze kumpa ruhusa kwamba ataje au asitaje. The same pia kuhusiana na issue yake ya mtoto. Sibomana sio kana kwamba ameolewa, hajaolewa, bali alipata mimba katika kipindi ambacho alikuwa anafanya kazi za ndani. Ikumbuka kwamba kama ambavyo mliweza kumsikia ni kwamba alivyokufa mama yake ni kama vile familia yao ilitetereka, lakini pia hakukuwa na mtu wa kumsaidia hata kidogo. So aliona kwamba as long as anaishi yuko mzima, basi kazi yote itakayokuja mbele yake atafanya. So alikutana na mwanaume ambaye ni kama baba mwenye nyumba ambaye alikuwa na trait kama za mdeme, yani tabia kama za mdeme, na kama ambavyo tunafahamu mdeme ukishaona na vitu zake basi atahakikisha kwamba anakupata. Sasa kwenye nyumba bwana anakwambia kwamba kwa mujibu wa interviews nyingi ambavyo amekuwa akiongea kwamba alikuwa anamtaka anamsumbua sana, alianza kitambo, lakini baadaye akaona sio kesi bwana, bora amwambie mama mwenye nyumba kwamba baba mwenye nyumba anamsumbua ili mwisho wa siku aweze kusepa. Lakini kilichomkimbiza ni kutokana na kwamba alikuwa ametoka na baba mwenye nyumba na mwisho wa siku akawa amepata ile mimba. Kwa wale ambao wamewahi kufuatilia kwenye backup account ya TikTok ya huyu Sibomana, mtakuwa mliona zile video za nyuma nyuma, kipindi cha nyuma kidogo, almost ni kama mwaka na zaidi kidogo huko nyuma, alionyesha aliposti video kama clip kama mbili hivi akiwa na mimba. Ile ni mimba halisia, sio mimba ya kuigiza, ambao alikuwa anasema kwamba na washauri mabeki tatu ama wadada wa kazi wenzangu ambao mnaenda kufanya kazi katika nyumba za watu, mkienda epuka sana kutembea na baba mwenye nyumba. Najuta mimi leo hii amenikuta na sijui nitajibu nini. Unaona, hii ndio ilikuwa kauli na clip ile pale ambayo ukienda kuangalia kwenye ile backup account ni ndogo kabisa Sibomana, nenda kaandike Sibomana backup utaweza kuiona. Scroll down kwenye clips za kitambo kitambo, alafu ukaangalia utakuja kukutana na hizo clip na mwisho wa siku utakuja kuamini hiki ambacho nakwambia. So Sibomana na mtoto ijapokuwa mara nyingi amekuwa hasemi kuhusiana na hili kwenye interviews. So in case ulikuwa unajiuliza, basi mimi nikwambie tu kwamba ukweli ndio huo kwamba Sibomana ana mtoto, japokuwa mtoto wake ni mdogo sana na hajaolewa wala kwa mujibu wake anasema kwamba hana mwanaume. Inaweza kawa perfect, inaweza kawa true, lakini alipata mimba ya baba mwenye nyumba wake ambaye ni bosi wake kipindi ambacho yeye alikuwa ni dada wa kazi. So mimi nimekuletea hiyo hapo kama exclusive, ishi nayo, lakini kama hutoamini nenda kwenye backup account yake ya TikTok kama ambavyo nimeweza kukwambia, utaweza kushuhudia kila kitu kabisa. Sasa all in all, kupata exclusive nyingi zaidi ambazo umekuwa huzijui na unatamani kuzifahamu kupitia ma celebrity wengi zaidi ama kuhusiana na ma celebrity wengi, hakikisha umeshow love kwa kubonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video, lakini pia like video na kwenye comment section tuachie maoni yako, utakomentisha kinyamwezi sana. Mimi naitwa Gabi Official, hii ni Bongo Vibe. Acha tukutane katika next video tuone nini hasa ambacho kitakuwa kimehappen.